What a news! Dem wa Facebook has twins, guys. We, hey, let's sing one song. Mwana mbeli mayaye, mwana mbeli mayaye, mwana mbeli ni shefu, mwana mbeli mayaye, mwana mbeli. Ooh, Dem wa Facebook, guys, I'm so happy. Guys, finally Dem wa Facebook amefanya gender reveal, and let me tell you guys, Dem wa Facebook saa hizi atakuwa mama ya twins, mama watoto wawili, a girl and a boy, watu wangu. Yani it's blessing, ni baraka. And let me tell you guys, we sisi tulifikiria like Dem wa Facebook akiachana na Oga Obinna kulingana mahali alitoka, ile time yenye walipatana na Oga Obinna na mahali waliachania, watu wengi tulifikiria kuwa Dem wa Facebook atafeli. Tulifikiria kuwa Dem wa Facebook ataanguka chini, but let me tell you guys, hakuna mtu kwa hii dunia amehold baraka zako. Mungu tu peke yake ndio anakuanga na baraka za Mungu, za mtu. Usiwahi acha ati mtu akuwe tu anakutukana ama anakudhalilisha ama anakuchukulia kama we si binadamu juu anaona ukiwa kwa mikono yake unasaidika sana. Okay? I know people really help people. Okay? But usiwahi fikiria like huyo mtu ndio ako na baraka zako 100%. Ah ah. Mungu mwenyewe ndio anakuanga. Najua kuna watu wenye wanakuanga kwa life ya mtu kama baraka, but wanakuanga wametumwa na Mungu. Na if hizo baraka zitakuja zikatike on their side, Mungu mwenyewe atakufungulia milango ingine, my friend, eh? Na baraka zitakumiminikia. Guys, watu wenye mlikuwa mnasema ati Dem wa Facebook aolewe na Oga Obinna, I hope you'll sit down, eh? Tuwaombee hizo mashetani kwanza ziwatoke kabisa. Unajua kwa nini guys? Ati mlikuwa mnasema ati Dem wa Facebook aolewe na Oga Obinna. Saa hizi unajua Dem wa Facebook tayari angekuwa baby mama. As we are speaking in now, Dem wa Facebook angekuwa baby mama wa twins wa Oga Obinna. Eh? Mshindwe kabisa katika jina la Yesu. And let me tell you guys, unajua mimi kitu yenye imenifurahisha sana ni ati Dem wa Facebook hakuzaa na Oga Obinna. Yaani watu walikuwa wanataka Dem wa Facebook abebe mzigo yenye si yake, akuwe anaangalia watoto na mama zao wako hai, okay? Akuwe anakaa kwa boma ya mtu. Dem wa Facebook hata haezi believe, haezi angalia watoto wake na amani juu ya sisemi kuangalia watoto wa mtu mwingine ni vibaya, ni vizuri tena sana, but Dem wa Facebook didn't deserve that. Watu walikuwa wanasema, "Hey, we really love you together, baby na baby wake." Watu wangu, sometimes it's good to think twice. Unakaa chini, unajifikiria, ukiongea kitu, eh, unafikiria the disadvantage and the advantage, my friend, and then you look at the weight, okay? Ni gani na weigh sana. Mimi kama binadamu that time ya Oga Obinna na Dem wa Facebook, mimi niliweigh hii kitu nikaona hapana. Hapa Dem wa Facebook nakwambia akijitupa tu hivi aoleke na Oga Obinna, hata kama harusi ingekuwa very colorful aje, Dem wa Facebook hangewahi pata amani kwa hii dunia. Kitu ya kwanza, let me tell you guys, hao watoto wa Oga Obinna, I don't hate them. I really love them, okay? Lakini nilisikianga wakiongelelea kwa show ingine fulani hapo, wakiongelelea venye like mama nani, mama wanaitwaje? Mama Brianna. Si mama Brianna. Brianna na kale kaboy ka Oga Obinna ndio walikuwa wanaongea vyenye mama Ada alikuanga anawatreat. Okay? Saa hizi niambie wale watoto Dem wa Facebook angeolewa na Oga Obinna wangekuwa wanaongea venye Dem wa Facebook anawatreat, na hao watoto wangekuwa wanafanya sana Dem wa Facebook asifeel comfortable. Watu wangu, let me tell you, kukuwa na kwako na kukuwa na familia yako, it's such a blessing, okay? It's such a blessing. Na watu wenye hata huwa wanakona children's home, I really respect them. Watu wenye huwa wanaangalia watoto sio wao, I really respect them.
I really, really respect them. Juu si rahisi watu wangu, si rahisi. Okay? Lakini mimi I'm happy Dem wa Facebook didn't take that direction. Na watu wangu, hii mimi nilikaa chini nikafikiria. Watu wengi tunajuanga Dem wa Facebook hakuwa in love with Oga Obinna, of which watu wengine walikuwa wanajua they were in love na walikuwa wanalala pamoja, walikuwa wanadinyana, au ni akili za watu wengine, okay? Lakini mimi kitu yenye nilijua ni ati Oga Obinna was in love with Dem wa Facebook. Dem wa Facebook alikuwa tu anaongea, alikuwa tu ana joke, okay? But the moment Oga Obinna alirealize kuwa Dem wa Facebook alikuwa na mtu, my friend, na Oga Obinna alikuwa anaona kama yeye ndio amechange life yote ya Dem wa Facebook. Ana magigs zinaingia, madeals nono nono zinaingia, watu wanakuja wanamgift ma iPhone, anatumiwa manguo kutoka US juu ameonekana kwa channel ya Oga Obinna. So Oga Obinna alifeel like mimi I have changed the life of this girl, okay, na hanitaki, hanitaki. Lakini Dem wa Facebook alikaa akaangalia, si ati Oga Obinna he's not handsome, okay, si ati si mwanaume wa kupendeka, lakini aliangalia the advantage and disadvantage zenye angekuwa nazo angeoleka na Oga Obinna, ange fall in love with Oga Obinna, akasema hapa hapana. Watu wangu, Siku hizi wasichana wanafanya mahesabu ya kunini, ya kuongeza na ya kutoa, okay? Akaona haiwezi make. So ile time yenye Oga Obinna aliona the effort that he have put on Dem wa Facebook, mpaka sasa alikuwa anaitwa kienyeji, ashaanza kutoka kienyeji, ashaanza kwenda anatengenezwa nywele vizuri, anaenda hii nini kampuni yenye ilikuwa imemtengeneza ya nywele watu hawako wanapenda inaitwa nini? Inaitwa nimesahau na hiyo kampuni, lakini Dem wa Facebook alikuwa na kampuni yenye ilikuwa inamtengeneza nywele salon. Like akienda huko ana each and every like 3 days 4 days nywele inabadilishwa inatengenezwa nini ingine, okay? So Oga Obinna ameona nimechange life ya huyu msichana, nimemhamisha sijui kutoka Kayole nikampeleka wapi nikampeleka wapi. So venye aliona amechange life ya Dem wa Facebook akataka kumtakia advantage, okay? Lakini Dem wa Facebook my friend alisema heri hiyo kazi ikae watu wangu, heri hiyo kazi ikae. And now here is Dem wa Facebook, eh? After kusema hiyo kazi ikae, kupata depression watu wangu, Dem wa Facebook alisema kuwa ile time yenye aliacha kazi depression ilimgonga watu. Dem wa Facebook alikonda. Watu wenye sisi tunampenda na huwa tunamfuatilia tuliona watu wenye walisimama na yeye that time. Mtu wa kwanza ni Swings Mauno. Swings Mauno alisimama na Dem wa Facebook, alisimama na yeye, yani tu walikuwa wanaenda wanashoot tu content, yani mpaka unajua Swings Mauno sana sana huwa anaenda anachekesha watu, lakini that time Swings Mauno ilibidi mpaka afanye content sasa, ana start hivyo, wanaenda wanakaa kwa Dem wa Facebook wanashoot video wanaziongelelea, lakini unge notice kuwa Dem wa Facebook was not hapa, hakukuwa vizuri, alikuwa depressed. Ni juu ya ile heartbreak, like unakataa mtu naye mtu anakufanya madharau, anakusimamisha kazi. Dem wa Facebook hata anasemanga hajui venye hiyo kazi iliisha, she can't even explain, okay? Naye Oga Obinna anasemanga ati Dem wa Facebook alikosa kwenda kazi, lakini ni ile madharau yenye mtu unajua ile mtu anakutaka, anataka alale na wewe, eh? Anataka akupate, eh? Because umeanza kumuita baby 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 and you are joking. You know Dem wa Facebook, she's that a joker, a very big joker, okay? Na yeye Oga Obinna amezoea kutomba wasichana hapa na pale, eh? Kuenda akitomba tomba akizalisha akizalisha. Saizi uko na baby mama wangapi? Baby mama wanne, na hata tukiangalia vizuri wanaweza kuwa ni watano, eh? Na maybe kuna demu mwingine anadate mahali, na each and every time huwa anataka Wakenya waone yeye ni mzuri. Guys, I love his content. I love kuangalia content zake, but mimi the behavior ya Oga Obinna my friend, I don't like it, okay? Najua ana take care for the kids, okay? Lakini hakuna mwanamke mwenye ana deserve that humiliation. Kila mwanamke Furaha yake ni ule mwanaume mwenye amezaa na yeye na amemuoa wakae walee watoto pamoja, lakini hakuna mwanamke mwenye atafurahia watoto wake wanalelewa kwa hii nyumba na yeye ameoleka mahali pengine. Hakuna mwanamke mwenye atawahi sikia raha kwa hiyo kitu. Hakuna. Mimi hata mimi saizi ati my daughter atoke hapa sijui aende akakae wapi, aende akalelewa, I can't be happy. Siwezi kuwa happy. So Dem wa Facebook Mungu alimbariki, na saizi kitu yenye tunaona Dem wa Facebook hata alinunua nyumba yake. Baraka za Dem wa Facebook hazikuwa kwa mikono ya Oga Obinna. Oga Obinna was just a stone, okay? Na Dem wa Facebook akienda kwa Oga Obinna alienda akiwa full package, okay? Alienda na content yake. Kwa hivyo they build each other. Hakuna mahali Oga Obinna atakuja hapa kutuambia ati alibuild Dem wa Facebook, okay? And now here Dem wa Facebook with double blessing, okay? Amenunua nyumba, alinunua gari ingine, saa hizi yuko na watoto mapacha twins. Baraka kutoka kwa Mungu direct, eh? Anakubariki na twins papa kabisa. So guys, mimi I'm so happy for Dem wa Facebook. May God continue blessing her. Mimi kuona Dem wa Facebook akigrow, eh? Kutoka chini mpaka mahali yuko saizi, my friend, that is a blessing. That is a blessing to her. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Mimi si ati namchukia Oga Obinna, mi sina shida na yeye, but the behavior ndio sipendi yake. And I'm so happy for Dem wa Facebook. Hakumchoose Oga Obinna, alichoose mtu mwingine, hata kama ni nani alichoose, hata kama ni Swings Mauno, but the best thing ni ati Dem wa Facebook hakumzalia Oga Obinna. Yeye anakaa kwake, alee watoto wake, hata kama yuko single. Heri hata hakuwe single, alee watoto wake wawili akiwa hivyo, kuliko aende akakae na Oga Obinna na au watoto wote. Okay? And this man vyenye amefanyia hao wanawake wengine, Dem wa Facebook si ati ni yeye angekuwa special. Hata yeye angekuja tu kufanyiwa hivyo hivyo na ingekuwa very very painful to Kenyans. Acha tu Dem wa Facebook peke yake, hata sisi wa Kenya wenye tunampenda Dem wa Facebook na tunamfuata kila siku, it would be very very painful. Anyway guys, mimi nawapenda and see you in the next video. Bye bye, much love. All the best to Dem wa Facebook.